Dini safi wafikia wahitaji na kutimiza haja zao. Safari ya kudhihirisha upendo wa Bwana Yesu iliendelea hadi kituo cha sita katika shule ya msingi Nkuyu, na haya ndiyo yaliyojiri.
Karibu. Wanafunzi unaowaona ni wanafunzi wa darasa la saba. Wanafunzi wengine wote hawapo kwa sababu leo ni moko ya kata. Kwa hiyo wanafunzi wengine wote wako nyumbani. Na kushoto kwangu huyu ni mratibu wangu elimu kata. Bahati nzuri kwamba pia mmemkuta hapa. Karibuni sana. Mnaweza mkaendelea na kile ambacho kimewaleta sana.
Ongeleni kwanza na mitihani. Ni maombi yangu kwamba mtafanya vizuri. Mimi naitwa Nabii Sanga, ni mtumishi wa Mungu, ni maono wa huduma ya Power of God Family Ministry, familia ya nguvu ya Mungu kutoka Dar es Salaam. Lakini leo imenipendeza siku ya leo kupata kibali cha kutembelea shule hii hapa kwa ajili ya kusapoti michezo. Nimetembelea shule nyingi sana, lakini kuna si vyema kuiacha shule hii kwa sababu wote tunaamini kwa michezo ni afya. Lakini pia kuna wengine pia wana kalama, wana vipawa ambao Mungu kaweka nini ndani yao. Kama leo tunasikia wachezaji wa mipira wakubwa wa kimataifa wote walianzia chini, hawakuanzia juu. Kwa hiyo leo nimekuja na zawadi hii kuja kusapoti michezo kwenye shule hii ya Nkuyu. Kwa hiyo ningependa nikabidhi vifaa michezo kwa mwalimu kama jinsi ambavyo Bwana wangu Yesu Kristo alivyosema.
Tutafahamika ni Wakristo kama tutaishi kama alivyoishi na kuagiza Bwana Yesu tuishi. Yaani mwenye koti mbili ampatie asiyekuwa nalo.
Mwalimu na watoto, hii ndio zawadi ambayo nimetumwa leo na Bwana wangu Yesu Kristo niweze kuwaletea shule hii hapa.
Jambo la kwanza niseme ninamshukuru Mungu anayewatumia. Niseme pia niwashukuru ninyi mliokubali wito wa Mungu. Niseme kwamba ni wachache ambao nguvu kama hii inapokuja kwake anaikubali na kuifanyia kazi. Ni wachache sana. Katika kuzunguka kwenu mnapokwenda sehemu mbalimbali, Mungu awe mbele yenu. Ninawashukuru sana tena sana. Shukrani haina zaidi ya sana. Kabla sijaruhusu mwanafunzi mwingine yote kusema atoe shukrani, nimwalike kwanza mratibu wangu wa elimu kata ili aseme chochote. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa huduma nzuri. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa pamoja na nyinyi. Nafikiri mtakumbuka jinsi ambavyo mlitoa misaada ya vitanda, magodoro na mashuka pale Kyela mjini. Baadhi ya watu ambao tulioibua katika maeneo ya Kifusia mliwapatia msaada vizuri, na kwa kweli huko ndiko kumtangaza vizuri Kristo. Lakini pia mnapotoa misaada namna hii, kizazi hiki kinaona mambo ambayo yanatendeka katika upendo. Upendo huu ambao mnaonyesha kwao, mnapanda mbegu kwao. Kwa Mungu awabariki sana. Lakini nimefurahi kwa sababu sikutegemea kwamba nitakutana na nyinyi. Mimi nilikuwa napita kwa ajili ya usimamizi wa mitihani, lakini imekuwa ni bahati tena kupata nafasi ya kukutana na nyinyi. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru kwa kuja shule ya msingi Nkuyu, mmetupatia mipira, mmetupatia jezi. Karibuni tena.
Asante.
Ukibarikiwa, bariki wengine ili Yesu atukuzwe kupitia wewe.